Katika hotuba adimu ya televisheni kutoka Ikulu Jumatano tarehe 24 Julai 2024, alizungumza kuhusu mafanikio yake. Alielezea alivyokuwa kwa unyenyekevu na kuwasifu Wamarekani, akisema mustakabali wa demokrasia ya Marekani uko mikononi mwa wananchi. Ingawa alisema atakuwa mkweli kila wakati kwa Wamarekani, hakueleza moja kwa moja sababu ya kuacha kugombea tena. Hakusema kwa nini amekuwa rais wa kwanza aliye madarakani kuacha kugombea tena miezi michache kabla ya uchaguzi kuanza. Historia itataka kujua zaidi kuhusu hili. Alidokeza kidogo tu, akizungumzia kwa upana, aliwaachia Wamarekani kufikiria wenyewe. Katika wiki za hivi karibuni, alisema Biden, imekuwa wazi kwangu kuwa lazima niunganishe chama changu. Aliongeza kuwa ni wakati wa kupitisha kijiti kwa kizazi kipya. Ingawa alisema mafanikio yake yanastahili muhula wa pili, alisisitiza kwamba hakuna kitu muhimu zaidi kuliko kuokoa demokrasia yetu, na hiyo inajumuisha kuachana na tamaa binafsi. Ukweli ni kwamba alijiuzulu kwa sababu ilikuwa wazi angeweza kushindwa na Donald Trump mwezi Novemba. Mpinzani wake wa zamani Donald Trump alijibu haraka kwenye mkutano wa hadhara huko North Carolina. Trump alisema Biden alijiondoa kwa sababu alijua atashindwa vibaya. Kisha akaanza kumshambulia Kamala Harris, mgombea mpya wa chama chake, akidai kuwa yeye ni mwenda wazimu wa mrengo wa kushoto na nguvu kubwa ya kiliberali nyuma ya kila janga la Biden. Mwisho wa hotuba yake, Biden alizungumza kuhusu mgombea mwenza wake. Alisema Kamala Harris ana uzoefu, ni mkakamavu, ana uwezo na ni mshirika wa ajabu kwangu na kiongozi wa nchi yetu. Maneno haya yalikuwa na nguvu, lakini hayakuwa mengi. Rais anaweza kuwa na nafasi nyingine ya kumsifu Harris kwenye kongamano la kidemokrasia huko Chicago mwezi ujao, lakini huu ni wakati nyeti kwa mgombea mpya, kwani kampeni yake ndiyo inaanza na Wamarekani bado wanamfahamu. Itategemea kama historia itamhukumu Biden kama mtu aliyefanya sadaka ya kiungwana au kama aliyeweka chama chake hatarini kwa kushikilia madaraka kwa ubinafsi kwa muda mrefu. Jina langu ni Karen Batuda na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.